Wakati huu na muda huu nafikiri kikao chetu kinaelekea kuisha. Kumbe sasa hivi ninataka nitoe utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Utaratibu ufuatao: maombi. Katibu, chukua kalamu hapo uanze kuandika sasa. Maombi ya mwisho wa mwezi. Tunaanza kwanza mzunguko kwenye makanisa hawa hawa wachungaji waliopo sita. Maombi ya mwezi huu tunakwenda kuyafanyia kwa katibu, kanisani kwa katibu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi mwezi wa 8 tutatangaziana kule kule kwa katibu ya kwamba maombi ya mwisho wa mwezi tutayafanyia wapi. Kikao inatakiwa turudi tena kikao mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tuwe na kikao tuone tunachokifanya ni kitu gani. Na hicho naomba wajumbe tupendekeze tarehe, lakini kikao kitafanyika kwa Marko. Ndiko tutakwenda kukifanyia hicho kikao cha mwezi wa 9. Tupendekeze ni tarehe ngapi wajumbe hicho kikao. Isiwe ni siku ya ibada. Tupendekeze hicho kikao.
Itakuwa mwezi iwe tarehe 7 ambayo itakuwa Alhamisi kama leo.
Mwezi wa 9 Sawa.
Hapana.
Ndio.
Mwezi itakuwa tarehe 4 mwezi wa 9.
Ndio.
Itakuwa tarehe 4 Alhamisi kama leo.
Sawa. Sawa. Mwezi wa 9.
Tarehe 4 mwezi wa 9.
Sawa.
Manake Alhamisi hakuna sehemu inafanyika ibada.
Ndio.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Sawa, katibu andika hapo.
Na tarehe ya maombi Tarehe 30.
Ni tarehe 30. Wa saba huo.
Hapo nilikuwa na swali mwenyekiti.
Amina.
Kwa mfano ikiwa tarehe 30 Jumapili
Itabadilishwa.
Itabadilishwa. Hebu fuatia tarehe 30 itakuwa siku gani mwezi huu?
Mwezi huu tulionao sasa. Itakuwa Jumatano.
Itakuwa Jumatano.
Mwezi huu.
Sawa. Itakuwa ni pazuri kwa sababu washirika si watabaki wanaendesha ibada.
Amen.
Sisi wajumbe tutakuwa kwenye maombi.
Sasa yeye ibada yake pale
itaunganishwa. Eti unasemaje?
Haiwezi kuunganishwa. Kikao lazima kimalize ibada.
Si tutakuwa kwenye maombi.
Ni maombi.
Ni maombi.
Kama sio kikao, ni maombi.
Itaunganishwa.
Sawa.
Tutaunganishwa.
Itaunganishwa.
Jumatano tarehe 30 tukutane kule Mji Mwema.
Sawa.
Tukutane kule Mji Mwema. Itakuwa Jumatano. Kumbe baada ya hayo si pameeleweka?
Amina.
Tarehe 6, tumesema tarehe 6?
Tarehe 4.
Tarehe 4.
Tarehe 4 mwezi wa 9 kwa mchungaji nani?
Marko.
Marko kikao. Mpango ni ule ule, kila mjumbe shilingi 2000 mbili.
Amin.
Kila mjumbe.
Muda
Muda ni saa 3. Maana asubuhi.
Asubuhi sana.
Asubuhi. Kumbe hiyo hela, Hiyo hela
Mwezi wa 9.
iwe inatangulia mapema.
Inatakiwa kila shemasi wa kanisa anaikusanya, anaipeleka kwa katibu, ambavyo itakuwa ni tarehe 3
Amin.